Na mama nĩ witũ ngwĩre
Kuagwo na ngoi.
Wĩrĩa akwa.
Kuagwo na ngoi wakwa ti wa kĩbereko.
Serikali ijue ilitoka wapi hiyo maneno, kwa maana sisi tunasikitika sana, tutikenete, sisi tunasikia baya sana. Mfereke hiyo maneno, serikali ijue na ijue ni nini na hiyo mambo inatoka wapi. Hiyo ya Kenyatta hapana sumpuo, kwa maana sisi tunakaa mzuri nje hii kwa maana ya hiyo mzee, kwa maana tulipata viasi namna hiyo. Leo tutiranyitwo tugatwarwo njera ũrĩa twatwaragwo, tugathiĩ tukohwo tukarutwo ningĩ tukoima. Kwa maana sisi tunasirika kwa nini? Tunasirika kwa maana hata kama msuri bwana yangu anaondoka, hata mimi matakuja kuchukua hiyo kitu yangu. Achukue kiti, achukue madisi, achukue miti, achukue samba, si ndio? Hiyo maneno ni ya kunyang'anya wengine.
Akorwo nĩ egũka thigari mũthee nĩ twĩrwo Ici make ciothe Na mĩtĩ ĩratemwo.
Thigari. Thigari. Thigari.
Sisi hapana nataka hiyo maneno, tunakataa kabisa.
Tu kama huyo mama, wazee wetu wameaga, na sasa vile wameaga, hata sisi tunaona wakitoka huko wataingia kwetu na watakuja kutusumbua vile wanasumbua wengine. Hatujui kama usiku kutatumanwa huko, tukuje tunyang'anywe mali yetu ile tuliwachiwa ni wazee. Sisi hatuna kitu. Hiyo mama ndio tulikuwa tunaangalia juu. Kama mtu anapata shida, anaenda kwa huyo mama, anatatuliwa matatizo yake. Kama ni shule, huwezi mtoto akae kwa nyumba bila huyo mama sikia ati moto kwa nyumba. Watoto wote hapa wameandikwa askari sababu ya huyo mama. Hakuna kitu anachagua, anataka kila mtu wote anachukua. Wanamuuliza nini? Kitendo gani hajafanya? Kitu gani hajafanyia watu? Ndio akasumbuliwa mali yake. Sisi tumekataa na tumekataa. Ruto, tumekwambia ndio president, chunga huyo mama. Bila kumchunga, sisi wakina mama maendeleo wa Gatundu utatuona huko. Tutakuja wote na tutachukua maandamano Gatundu mzima, na tuko tayari kama hapana chunga huyo mama. Hiyo mali yake lazima ujue italipwa namna gani na vile itarudishwa.
Ningetaka kuomba serikali hii maneno ya mashamba izuie, manake hakuna mzazi anaenda kwa kitanda ama anasomesha mtoto yake akitaka awe maskini. Sote tunataka watoto wetu wapanuke na wawe na mali kila pahali Kenya hii. Kwa hivyo hiyo kitendo sio mzuri. Hata wale wako kwa serikali najua wako na vitu na wako na mali, na wakitoka hawatakaa hapo milele. Itafika wakati wang'atuke kwa uongozi na hawataki hata mali yao iharibiwe. Kwa hivyo ningeomba wale wako kwa serikali hiyo maneno ikome na ikome kabisa.
Ile maneno tumesikia, tumesikitika sana na hiyo maneno. Hata tukajiuliza kwa roho zetu, tukajiuliza tumesimama wapi sisi watu wa Gatundu. Tunataka ulinzi, tunataka mali ya Mama Ngina ilindwe na His Excellency the President Ruto. Kwa maana yeye ndiyo mwisho. Akisema ifanywe itafanywa. Akisema kama ni majeshi ikuja ilinde mali ya Mama Ngina itakuja kulindwa. Kwa hivyo tunamuomba kwa heshima His Excellency Uhuru nani Ruto, hiyo mali ichungwe na hiyo watu waliharibu hiyo shamba wachukuliwe hatua kali.
Hii kichanga hii ilifanyika tukasikia baya sana, sababu mama ni wa Gatundu, na vile tunasikia mbuzi zake zote zimekatakatwa, miti yake inakatakatwa ni watu, na hiyo watu wote wanajulikana. Sasa tunasema hata ikiwa ni Uhuru, hata ikiwa alitoka kwa kiti apewe sigari ni hiyo masigari wa kuridi nchi yao, sababu hata yeye anasikia baya vile kwa hiyo shabaha inaingiwa kunafanywa hiyo kitendo. Ikiwa ni mama yake alikutwa huko, si ataweza katakata hata yeye. Na ukiona sasa makiingia hapo, si manafuatilia watoto wa Mama Ngina. Sasa hata yeye. Sasa tunasema mapeo serikali ya kumalidi, si ndio? Ndio tu hata sisi tuwe na furaha. Sababu tukikosa hiyo watu, hata sisi hata kwetu nyumbani matakuja kutuuliza maswali. Sasa hata kama mimi nikiambiwa nipeane kitu, hata duru sinaki. Si mnaona kuko na njaa? Akikuja niambie nimpee kitu, nitampea nini? Na nikikosa kitu ya kumpea, si ataua mimi? Kwa hivyo ni kwanza manaanza mbele, makuja makifuatafuata makifuatafuata mpaka mwisho. Tunasema Gachagua ni mtoto yetu na ni brother yetu.
Na sasa sababu ndio mdogo ya president na ya Ruto, na naona hiyo maneno yote ndio anaonanga, kaambia Ruto kunaenda hivi hivi hivi, aende apole, aseme pole kwa mama, ndio maongee na mama, alafu aongeze na mkubwa yake hiyo president, mwambie hiyo maneno inaendekana si mzuri.